Ambao pia ndo wasimamizi wa chuo hiki mahali tulipo kwa sasa. Chuo hiki cha ufundi stadi na huduma cha mkoa wa Kagera kinajengwa kwa hisani ya Jamhuri ya Watu wa China, na uhisani huu umepitia katika ufadhili wa serikali, na chuo hiki kina gharama ya takribani dola za Kimarekani 9,552,380, karibu na fedha za Kitanzania bilioni 22. Na kama ambavyo mnaona katika eneo hili, ujenzi wa chuo hiki umefikia takriban asilimia 95. Kwa tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa ya umaliziaji na tayari kwa kutoa mafunzo. Chuo mahali kilipo kiko katika eneo la Burugo, kata ya Nyakato, Bukoba vijijini, na kipo katika mkoa wa Kagera. Tunajivunia kuwa na chuo hiki cha mkoa kwa sababu kwa muda mrefu hatujapata kuwa na chuo cha mkoa. Chuo tulichonacho pale ni chuo ambacho tulirithi majengo yake kutoka kwa watu wa elimu, lakini baada ya kupata ufadhili huu kwa kweli tunafurahia kwa maana kwamba tumepata chuo ambacho kitatoa huduma kwa mkoa mzima. Tunakiita chuo cha mkoa kwa sababu kitatoa huduma kwa wilaya zote za mkoa wa Kagera, lakini pia hata kwa mikoa jirani na Tanzania nzima kwa ujumla. Na tunategemea kuwa na udahili wa wanafunzi 400 kwa kozi ndefu na zaidi ya wanafunzi 1000 kwa kozi fupi.
Hiki ni chuo cha ufundi stadi mkoani Kagera kilichopo nje kidogo ya mji wa Bukoba, kikitarajiwa kukamilika mwaka huu, huku kikiwa kimebeba sifa kadhaa kutoka kwa wataalamu wa majengo.
Kwenye kuhimili tetemeko na kani zote ambazo majengo yanaweza kukutana nazo katika kipindi cha matumizi, majengo yetu yamezingatia ubora kwa sehemu kubwa kwa kuweka nguzo zenye uwezo mkubwa. Ukiangalia majengo yetu yote yana nguzo, yani columns, ambazo zina size ya sentimita 50 kwa sentimita 50 kila jengo, na tuna beams ambazo zina ukubwa tofauti ambazo zimekuwa reinforced, zimewekwa zege ambalo limesapotiwa na nondo ndani yake, na tunatumia grade kubwa za zege, yani ule uwiano wa mchanganyo wa simenti, kokoto pamoja na mchanga. Majengo yetu yote yanatengenezwa kwa concrete grade 30. Kwa hiyo unakuta ubora wa majengo umezingatiwa kwenye maeneo hayo, kwenye ratio ya zege, aina ya kokoto tunazozitumia, uwiano wa mchanga pamoja na matumizi ya nondo na member sizes kubwa za kutosheleza kuhimili mikiki yote ya earthquake pamoja na matumizi yote kipindi chote cha matumizi ya mradi. Kwa hiyo ukiangalia majengo yetu ni majengo yenye ubora wa hali ya juu sana. Wenzetu walio design, maana design zimefanywa China, sisi tumekuja kujiridhisha na design zao na tukaruhusu ujenzi uendelee. Wao baada ya kusikia kwetu kuna historia ya kuwa na tetemeko, walidesign kwa vigezo vya kwao, kwa sababu pia na kwao kuna tetemeko kwa kiasi kikubwa. Ndio maana ukiangalia nyumba zetu nyingi ni ndogo, lakini zina member sizes, wale zile frame members za kusupport nyumba zenye ubora wa hali ya juu sana. Pamoja na barabara kama unavyoziona, site nzima ina barabara ambazo ni za zege. Zege yote ina grade 30, ina grade 30 kwa Kiswahili, ni grade, ni ratio ambayo ni na ubora wa kuhimili gari zina uzito wa tani 8 humu ndani zinaweza zikapita. Lakini pia ukiangalia na unene wa zege lenyewe, zege zote za barabara zina sentimita 18 ya upana, ya unene, ambazo zimetengenezwa kwa ratio kali na simenti ya kutosha na kokoto za kujitosheleza. Kwa ubora wa site kwa ujumla ni ubora ambao unaweza ukakaa kwa chuo chetu kiko level ya kimataifa. Naweza nikasema kiko level ya kimataifa kwa sababu ni chuo ambacho kimejengwa kwa kuangalia design za kisasa, kuanzia miundombinu, jinsi gani zinaweza ku accommodate watu wa aina zote, zina miundombinu ya kusupport watu ambao wana mahitaji maalum, zina miundombinu ya kucollect maji ya mvua kama kuna mvua kali, zina mpangilio ambao umepangiliwa kitaalamu wa kuweza kuchukua eneo ambalo ni reasonable na lika accommodate movement zote kwa ufanisi kabisa. Kwa kiutaalamu na kiubora naweza nikasema chuo kina ubora wa hali ya juu. Tuna mifumo ya aina zote. Sasa hivi kuna majanga ya moto na tuna mifumo ya kupambana nayo. Tumeweka Ipo humu ndani, unaiona kila eneo. Kuna mifumo ya namna gani ya collect maji machafu ipo vizuri, imekaa kisasa kabisa. Kuna mifumo ya namna gani ya collect maji ya mvua. Kuna mifumo ya kuweza kuaccommodate watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu chuo inabidi kichukue watu wa aina zote. Kwa mifumo yote imetekelezwa. Kuna mifumo ya kisasa ya mawasiliano, ukiangalia kila eneo kuna speaker na nini, unaweza ukakaa sehemu moja ukatoa tangazo lako chuo kizima likasikika. Kila kitu kimezingatiwa kiubora.
Tunayo mabweni hapa ya wavulana na wasichana ambapo tunategemea kuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 360. Tutakuwa na uwezo wa kubeba wasichana ambao watakuwa katika hosteli zetu 120 na tutakuwa na uwezo wa kubeba vijana au wavulana 240 katika mabweni ya wavulana. Kwetu sisi hii ni tija kubwa sana kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa na chuo ambacho hakikuwa na bweni. Kwa hiyo vijana wengi walishindwa kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi kwa kukosa bweni na hivyo kupelekea udahili kuwa mdogo. Lakini kupitia chuo hiki cha mkoa tunajivunia kwamba sasa udahili wetu wa wanafunzi utaongezeka, kwamba tunayo mabweni tayari ambayo wanafunzi wataweza kuishi hapa. Tuna huduma mbalimbali ambazo zitakuwa zikitolewa hapa. Kwa mkoa wetu wa Kagera tutaweza kudahili wanafunzi wengi ambao ni tija kwa taifa hili. Kuwepo kwa chuo hiki kumeleta maendeleo makubwa sana. Kwanza katika eneo hili, huduma zote za kijamii sasa zinapatikana. Tuna huduma ya maji inapatikana hapa kutoka BUWASA, lakini tuna umeme pia umefika eneo hili, ambapo katika kufika eneo hili ina maana imepitia vijiji jirani. Kwa hiyo hata wananchi wa vijiji hivi wamenufaika na uwepo wa hiki chuo. Lakini pia sisi kama VETA tunajivunia sana kuwa na chuo kikubwa kama hiki. Kama mnavyokiona ndugu zangu, ni chuo ambacho kitaleta manufaa makubwa. Kwanza, vyuo vyetu vya VETA vinatarajia au vimeendelea kutoa ujuzi kwa vijana. Kama ambavyo nimesema, tunatarajia kuwa kudahili wanafunzi 400 na 1000 wa kozi fupi. Kwa hiyo hii kwetu tutakuwa tumetoa ujuzi kwa vijana wengi sana. Ujuzi huu utawasaidia vijana hawa kwanza kujiajiri wao wenyewe, lakini pia kuweza kuajiriwa. Na kama watajiajiri, maanake kwamba wataongeza kipato chao binafsi, na kama wataajiriwa pia watakuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa, kwa maana kwamba watalipa kodi, watafanya kazi. Kwa hiyo taifa pia litakuwa limenufaika na ujuzi huu. Lakini sio hivyo tu, sisi pia tunategemea kwamba vijana hawa ambao tutawapa ujuzi huu wana uwezo wa kwenda kufanya kazi maeneo mbalimbali. Tunapoongelea kwa mfano uchumi wa viwanda, ndipo hapo ambapo sisi tunapozalisha hawa vijana wenye ujuzi ambao wataweza kuanzisha viwanda vyao vidogo vidogo au kwenda kufanya katika viwanda vikubwa ambapo ujuzi huu watakuwa wameupata VETA.
Tofauti iliyopo kati ya mtu aliyejifunzia chuoni na mtaani, naona kwamba aliyejifunzia chuoni yeye ana advantage kubwa, kwa sababu kuna vitu ambavyo atavisoma kwa theory, lakini pia atavipata kwa practical, ukilinganisha na mtu wa mtaani ambaye ataenda moja kwa moja kwenye practical pasipo kujua kwamba theory yake inaendaje, na inakuwa ni ngumu sasa mwisho wa siku kutofautisha na kupata ufanisi katika ufundi.
Ujenzi wa chuo hiki unafanywa na kampuni ya kigeni kutoka China, lakini mafundi ndio hawa hawa waliomaliza VETA Kagera.
Nimemaliza VETA 2019 katika fani ya uchomeleaji, welding and metal fabrication. Nikapata kazi huku kwenye shirika la Shanks. VETA imenisaidia sana sababu huo ujuzi niliutoa VETA wote. Isingekuwa VETA nisingekuwa na ujuzi wala nisingekuja hapa kuomba kazi, sababu nilikuja hapa kuomba kazi najiamini, najua kuna kitu ninacho kichwani. Na nilikuja hapa wakaona ujuzi wangu ndio naotumia mpaka sasa hivi.
Ujuzi wa kupaka rangi nilijifunzia VETA takriban sasa hivi na miaka karibia 8 ni kwenye kazi hizi za rangi. Kwa kweli nimepata faida kubwa au manufaa makubwa kutokana na kazi ya rangi. Imenifanya niishi mjini, nilishe familia yangu, niwatunze wazazi wangu kupitia kazi hii ya VETA ya rangi.
Cha kwanza unafundishwa kuwa mwaminifu kwa mali za watu, maana kuna watu wengine anapewa kazi Bwana, tupe hii, tufanyie hii kazi, anafanya kazi, kazi haina kiwango chochote. Hicho ndo najivunia sana.
Baada ya kumaliza ile 2018 nikajoin hapa 2020 Januari. Kwa mpaka sasa nilichukua kiwanja tayari na nyumba yangu sasa imefikia kwenye level ya linta. Kwa hiyo najivunia mpaka sasa baada ya kujoin kwenye ufundi, yani napata advantage ya namna hiyo.
Nimeingia VETA 2018 na nimehitimu ngazi ya miaka 2 2019. VETA imenisaidia sana katika ufundi wa uchomeleaji na nimeweza kupata maarifa ya kutosha.
VETA pia tumeendelea kujenga vyuo mbalimbali, ukiacha hiki chuo cha mkoa. Viko vyuo vingine ambavyo tumejenga katika wilaya 25. Vyuo hivi vitasaidia pia vijana kupata mafunzo kwa karibu sana, kwa sababu kuna wilaya ambazo hazikuwa na vyuo hapo awali. Kwa hiyo kupitia vyuo hivi vya VETA ina maana vijana hawa watakuwa tumewasaidia kupata ujuzi na wazazi kuweza kuwasaidia vijana wao ili waweze kupata mafunzo haya. Kwa sababu sisi gharama zetu tunazo za VETA, kwa sababu vyuo hivi ni vya serikali, gharama zake ni ndogo sana. Vyuo vyetu vya kutwa ada yake ni 60,000 na vyuo vya bweni ada ni 120,000. Kwa hiyo unaweza ukalinganisha gharama hii tunayoiongelea katika vyuo vya VETA na gharama zinazolipwa katika vyuo vingine vya serikali au katika elimu zingine za juu. Utaona kabisa kwamba gharama zetu sisi bado ziko chini, na kwa hivyo wazazi wanao uwezo wa kumudu gharama hizi. Katika chuo hiki cha mkoa tunategemea kuwa na fani zifuatazo. Tuna fani ya umeme wa majumbani na elektroniki. Tuna fani ya electrical mechanical itakuwepo hapa. Tuna fani ya uashi, tuna fani ya useremala, tuna fani ya upakaji rangi na sanaa za maandishi, lakini pia tuna fani ya mafunzo ya mitambo ya kunyanyua vitu vizito na hiyo electromechanical niliyoisema. Kwa hiyo kwa fani hizi ambazo nimezitaja ni fani ambazo katika mkoa wetu wa Kagera zingine hazikuwepo. Kwa hiyo ni fani mpya ambazo tunajua kabisa zinahitajika katika soko la ajira. Na kabla fani hizi hazijaanzishwa huwa tunafanya utafiti kwamba jamii inahitaji ujuzi upi. Kwa hiyo hatuanzishi tu hizi fani kwamba tunazihitaji sisi, lakini ni kutokana na demand kwa jamii. Jamii inahitaji nini? Kwa tunategemea vijana watakao kuja kusoma katika chuo hiki watapata mafunzo ya fani hizi nilizozitaja hapo juu, na mafunzo haya baada ya kuwa yamekamilika, basi wataweza kwenda kuyatumia katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa.
Nimechagua chuo cha VETA Kagera ili nijifunze kuwa fundi magari, mbeleni niwe fundi bora.
Kabla ya kuja hapa sijapitia gereji, labda nilianza hapa short course miezi 6.
Nimehitimu kidato cha 4 2019. Nimekaa sana kijijini muda wa miaka 2. Challenge nilizozipitia zimenifanya, kwanza kabisa nilifanya discussion na vijana wenzangu huko mtaani, wakaniambia kuwa makanika ni nzuri, ukijitahidi unaweza, kulingana na nilivyokuwa. Kwa hiyo nimechagua hii fani ili niwe fundi bora baadaye au mwalimu.
Mimi nimemaliza kidato cha 4 mwaka 2020. Nimekaa nyumbani takriban mwaka mmoja na nusu. Vijana wengine niliomaliza nao, wengine wamejaliwa kwenda form 5, wengine wamo vyuoni. Ila mimi kwa uhaba wa pesa na nini, nikaamua nichague kujiunga hapa na chuo cha VETA mkoa wa Kagera ili ni fundi mzuri wa magari.
Nimekuja hapa kusoma umeme kwa sababu ni fani yangu ya umeme, ninaipenda, lakini pia ni ajira kwa kusoma umeme. Kwa mfano nikisomea umeme naweza kupata ajira hata najipatia pesa kufunga umeme mtaani.
Kipindi nimemaliza kidato cha 4 ni muda ambao nilikuwa huru. Nilizunguka katika kiwanda cha Kagera Sugar.
Kitu ambacho kilinishawishi sana kuja kusomea umeme, nimeona sana kitengo cha umeme katika viwanda sana sana ni rahisi sana kupata ajira. Nilipokuwa nafanya mle kazi, nilikuwa nazunguka zunguka na kagua kagua na waulizia hasa maengineer wa mle. Kitu ambacho walikuwa hasa wanashauri mle sana sana, kitu ambacho kinafanya kiwanda kiweze kufanya kazi ni umeme. Ndio ambacho kilinifanya na mimi niweze kupenda sana umeme. Na kwanza nipende sana kumshukuru Waziri Mkuu baada ya kutoa ile option kwamba waliomaliza form 4 au darasa la 7 kuna nanili zimetolewa serikali kama udhamini.
Nimekutana na marafiki zangu tuliomaliza wote, wengine ambao wameshawahi kunitangulia huko mbele kujiunga na kazi mbalimbali, wakanishauri unaweza ukajiunga na kazi hii ukafanikiwa, na kama kitu ukasema nakipenda utaweza kufanikiwa na ukaweza kutimiza malengo yako.
Nimeweza kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2020 na niliweza kupata ufaulu wa division 3 na kuchaguliwa katika chuo cha serikali cha kozi ya Community Development mkoani Mbeya, lakini kulingana na changamoto za maisha sikuweza kufikapo kule. Kwa hiyo ilinibidi nijipange ili niweze kujiendeleza. Hivyo kwanza nimshukuru Mungu, niliweza kupata kazi katika kampuni ya TANESCO kufanya kazi hizi za kawaida ambazo nimefanya takriban miezi 3 na ikapelekea hadi naipenda fani ya umeme, maana nimeweza kushauriana na mainjinia wa pale na wafanyakazi wengine wa kazi za pale, wakanishauri kwamba japo nimeajiriwa pale, ila ingekuwa vema hata ningesomea, maana ingeweza kunisaidia hata kupata ajira za ndani kabisa ili niweze kuendelea na ajira. Hivyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimefika hapa VETA, na kulingana na ada nimeona kweli ni kawaida, maana si kama ile ambayo ningelipa huko Mbeya kwenye kozi ya Community Development, kitu ambacho kimenipelekea hadi nikafika hapa VETA. Kulingana na misemo iliyopo na uhalisia uliopo ni kwamba elimu haina mwisho. Kwa hapo popote walipo wanaweza wakatafuta hata ka business kokote kale wakawa wanafanya ili baadaye wakaja wakajiendeleza, maana serikali yenyewe imerahisisha katika masuala la elimu, imeanzisha vitu mbalimbali kama VETA na bado kuna kulisiti. Kama naona VETA hawezi akaenda hata kulisiti, lakini ni ile hali yake kwamba ajiendeleze kwanza kule, hata ka biashara au kazi yoyote kuajiriwa na mtu fulani. Kikubwa ni kwamba vijana hao wasichambue kazi. Kazi ni kazi, hata kama ameitwa na mtu fulani, hata kama ni kulisha kuku wala kufanya nini, yeye tu afanye ili mradi aweze kupata mahitaji na hatimaye afikie malengo yake.
Baada ya kumaliza mwaka wa tatu, huyu mwanafunzi anaweza kujiunga na vyuo vingine vya ufundi vya juu zaidi kama Mbeya Tech, Arusha Tech ili kupata diploma. Endapo atafanya vizuri kwenye kile chuo cha kama Arusha Tech au Mbeya Tech, huyo mwanafunzi anaweza akaingia chuo kikuu, ambapo huko anaweza kuja kukutana na wanafunzi wengine ambao walitoka form 4 wakaingia chuoni moja kwa moja. Kwa hiyo anaweza kaenda mpaka akapata degree. Mafunzo tunayotoa yanalenga zaidi hawa vijana wanapomaliza, kama ataweza kuendelea aendelee, lakini kama hawezi kuendelea bado anaweza akajiajiri mwenyewe au akaajiriwa. Tumefanya hivyo na wanafunzi wengi, wengine wamejiajiri wenyewe, wako mitaani wanafanya kazi, na wengine wameajiriwa. Kwa mfano kiwanda cha Kagera Sugar huwa wanachukua sana wanafunzi kutoka hapa, wao kule wanafanya kazi. Kwa hiyo kwa ujumla hii fani yetu inasaidia sana, na ni fani ambayo katika chuo hiki ni fani ambayo inapendwa, kama sio ya pili ni ya kwanza.
Ni washauri wazazi, vijana wanaotutazama kwa sasa kwamba chuo hiki kimeletwa katika mkoa huu sio kwa bahati mbaya. Chuo hiki kimeletwa kwa madhumuni maalum kabisa kwamba vijana waweze kupata ujuzi, vijana waweze kupata ujuzi ambao utawasaidia katika kujiendeleza kielimu na katika maisha kwa ujumla.
Uongezwaji wa vyuo vya ufundi una tija kubwa sana kwenye ujenzi wa taifa, kwa sababu kijana anapokuja kujifunza ufundi akitoka pale hawezi kwenda kukaa tena tu mtaani. Unajua akiishia tu elimu ya sekondari anakuwa hana skills ya kumsaidia kuendesha maisha yake yeye mwenyewe au na jamii yake inayomzunguka. Lakini kwa uongezwaji wa vyuo hivi mawilayani vitasaidia wale sehemu ambazo VETA hazipo kule, Eneo husika pale vijana kufaidika na kupata elimu ya ufundi ambayo itamsaidia kujikwamua kimaisha yeye na pamoja na jamii yake inayomzunguka. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu kwa kuliona hilo, kwa kusambaza vyuo vya ufundi. Pia tungeomba ingewezekana viongezwe zaidi ili vijana wengi ambao wako mtaani waweze kujiunga na vyuo vya VETA waweze kupata mafunzo, kwa sababu hata gharama za ujifunzaji wa vyuo vya VETA vinavyofadhiliwa na serikali ni ndogo zaidi. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote naamini anaweza kukizi kulipa ada na kuweza kujifunza.
Ujenzi wa vyuo bora vya ufundi nchini bila shaka utaongeza hamasa kwa vijana kujiunga na kuongeza maarifa ili kuboresha nguvu kazi katika ujenzi wa taifa. Makala hii imeandaliwa na Idara ya Habari, Maelezo.